Kwa hakika Rais mstaafu Uhuru Kenyatta umekuwa kielelezo thabiti ya kwamba hakuna jambo hatari zaidi ya kutumia ushawishi wako kama rais aliye mamlakani kutimiza maslahi yako ya kibinafsi, the private interest, kwa kusingizia ama kupitia miradi inayohusisha umma, yani public affairs. Mojawapo, wewe Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, tayari tumeshajua wewe na familia yako the Kenyattas mnamiliki barabara ya mwendokasi ya Nairobi, the Nairobi Expressway. Mtazamaji, kabla niweze kukueleza kwa kina kuhusiana na madai haya ambayo imeweza kuchapishwa kwenye kurasa ya mtandao wa kijamii wa X, the Twitter, yake kiongozi walio wengi bungeni Kimani Ichung'w'a, ningekuomba uchukue fursa hii kubonyeza subscribe button, like na kushare, na kisha nikuombe kwa moyo mkunjufu uweze kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii The Nemu Media. Kwa mujibu wa chapisho katika kurasa yake Kimani Ichung'w'a, wakati rais mstaafu alikuwa mamlakani, kampuni kwa jina Edgeworth Property iliweza kusajiliwa under the ownership of Proxy Rose Ngote, kampuni ambayo ilitumika katika usambazaji wa mchanga na ardhi wakati wa mradi wa kuunda barabara ya mwendokasi wa Expressway. Kurejelea chapisho lake, Kimani Ichung'w'a ameweza kufichua kupitia ushawishi wake Uhuru Kenyatta kampuni ya Edgeworth Property ambayo wamiliki wake halisi kulingana na Ichung'w'a ni NK Investment, kampuni ambayo inahusishwa na Mama Ngina, Muhoho na wanaye Uhuru Kenyatta waliweza kufaidika na mgao, yani dividend ya takriban bilioni 1 Proxy Rose Ngote, wakitumika tu kuficha Wakenya kutokana na ukweli ya kuwa ilimilikiwa na the Kenyatta's family. Kimani Ichung'w'a ameweza kufichua pia kwa ajili ya ushawishi wake Rais Uhuru Kenyatta, KRA haikuweza kufunua madai ya malipo ya takriban 2.4 billion ambayo kampuni husika quote unquote the Edgeworth Property ilidai kulipwa kama kodi ya kusawazisha ardhi wakati wa kujenga barabara ya Nairobi Expressway. Kwa muktasari, Kimani Ichung'w'a anadai Wakenya wanalipia mikopo ya umma ambayo inafaidi familia ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kwa kunukuu madai yake, Kimani Ichung'w'a mitandaoni amechapisha na kusema, "Public pays Kenyatta's gain. Expressway funded by public loans and repaid via tolls. Meanwhile, Kenyatta's linked firms earn profit from supplying materials. Why it matters, this show conflict of interest at the highest level. Ordinary Kenyans repay debt while Kenyatta's quietly enrich themselves." Kutokana na ukweli ya kwamba Kimani Ichung'w'a bado alikuwa mbunge wakati wa kupitishwa kwa mradi wa kujenga barabara ya Nairobi Expressway, mbona hakuweza kulipinga swala hili? Ni kwa nini utafiti wake Kimani Ichung'w'a unajiri miaka 3 baada ya Uhuru kuondoka mamlakani? Ni kana kwamba kuna jambo fiche, jambo ambalo ni mojawapo wa hisia ambazo Wakenya wameibua mitandaoni, ikiwa ni madai kuwa Rais Ruto anatumia the same tactics ya kujitajirisha kupitia miradi ya umma, kwa mfano the affordable housing na hata mfumo wa bima ya hospitali ya SHA. Madai yake Kimani Ichung'w'a, kuna uwezekano mkubwa inatumika kama mkakati wa kisiasa wa kucounter the public outcry kuhusiana na ongezeko la ufisadi serikalini na kama njia ya kuhalilisha. Swali ni je, ni kwa jinsi gani ardhi ilitumika wakati wa kujenga barabara ya Nairobi Expressway? Nadhania ardhi tayari ilikuwepo. Nijuze maoni yako and remember to hit the subscribe button, like and share.